Mpole, mnyenyekevu, mchapakazi hodari, mwana mama shupavu, mwenye upendo.
Sisi mababu zenu mashujaa wa Majimaji tumetoa maisha yetu kutetea taifa letu, tumetimiza wajibu wetu, uliobaki ni wenu. Maandishi haya yanatuonesha na mnara huu unatuonesha hapa tuko Songea, mkoa wa Ruvuma. Ilikuwa ni miaka miwili ya piga ni kupige watu wa Tanzania. Kabla ya kuwa Tanzania hii, enzi hizo Tanganyika, mababu zetu wakasema hapana, hatuwezi kuruhusu mkoloni aje aingie katika malango yetu na kufanya atakavyo. Tukisimama katika mnara huu, tukisimama katika ardhi hii ya wapiganaji, na sisi tunafika hapa kumulika miradi mbalimbali ya serikali hususan katika sekta ya maji ambayo inatekelezwa kupitia mpango wa maendeleo na ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO-19. Katika mkoa huu tutakwenda kutazama pamoja nawe, tutaingia site na kuyanyambua yale yote ya kina ambayo serikali inayafanya katika kuhakikisha mama anatuliwa ndoo kichwani. Songea, Ruvuma wamejipangaje? Karibu tutakwenda pamoja nawe site kuyafanya haya kwa kina kabisa. Mimi ni Esero Mafuru kwa niaba ya mwenzangu Esha Muhidin. Mpiga picha wetu ni Hamisi Mwege na muongoza kipindi hiki ni Henry Mbilinyi. Karibu sana, twende site pamoja nawe, na kianzio chetu kikiwa ni alama ya ushujaa wa mababu zetu wa Majimaji.
Kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi. Kasi inaendelea kujenga uchumi wa Tanzania.
Katika mkoa huu wa Ruvuma wamejifunga mkwiji kuhakikisha hawapitwi wala hawaachwi nyuma, na malengo makubwa kabisa ya kuwapelekea maji safi, salama na yenye kutosheleza wananchi wa vijijini na wale wa mijini. Manispaa ya Songea ndiyo kituo chetu cha mwanzo kufahamu wao wanatimizaje wajibu huu wa msingi. TUNATEKELEZA imepata wenyeji wa Mhandisi Patrick Kibasa, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea, yani SUWASA. Nje kidogo ya mji tunafikia mtaa wa Pambazuko. Kuna mradi hapa wa fedha za mpango wa maendeleo kwa taifa na mapambano dhidi ya UVIKO-19 katika sekta ya maji. Anatuchorea picha halisi ya upatikanaji maji katika halmashauri ya Songea.
Uzalishaji wetu wa maji tunazalisha wastani wa lita milioni 10 kwa siku mpaka milioni 11, na kinachohitajika hasa angalau lita milioni 18 mpaka lita milioni 20 ndo zitakidhi hasa kiwango cha maji kinachohitajika kwa eneo letu la leseni la manispaa ya Songea. Moja ya miradi ambayo tulionao ambao unalenga hasa kuhudumia pembezoni mwa manispaa ya Songea ni huu mradi wa hapa eneo tulilopo ambao una save kata mbili, kata ya Pambazuko na kata ya Mletele. Kimsingi ile eneo halina maji kabisa. Halina maji kabisa. Kwa hiyo kupitia hizi fedha za Uviko tumeona tuchukue opportunity hiyo kuhakikisha kwamba eneo hili linapata maji. Kwa hapa tuna mradi ambao tumepata fedha kama shilingi milioni 546 kutoka serikalini. Tunashukuru sana kupitia serikali tumepata hizi fedha. Tunategemea mradi huu ukikamilika hivi karibuni, ndani ya mwezi mmoja ujao mradi utakuwa umekwisha kabisa. Wananchi wapatao 3990 kama na 90 watakuwa wanapata huduma ya maji safi na salama. Na chanzo kikubwa cha mradi huu ni visima viwili, na kila kisima kinatoa wastani wa lita 10,000 kwa saa. Kwa hiyo tunafikiri tukinani hivyo maji itasaidia kwa hizi kata mbili. Na si hivyo tu, hapa tulipo mita chache kutoka kwenye hili tenki kuna chuo kinakuja kujengwa hapa. Kuna chuo kile cha Arusha, cha chuo cha uhasibu Arusha. Kinategemea kwa ujenzi unategemea kuanza karibuni. Tayari wamesha acquire plot, muda wote wanaweza wakaanza ujenzi, na data tulizonazo wanategemea wanafunzi 4,000 watakuja kuishi hapa. Kwa hiyo mradi huu vile vile utasave mpaka watu hao. Mpaka sasa mradi umeshafikia asilimia 50.
Kama hivi nafikiri ukiliona tenki lilishafikia 70%, imebaki kufunika tu pale juu na kupiga plasta na masuala ya rangi. Tumeshajenga vituo 10 kwa ajili ya kuchota maji kwenye nyumba za watu, na kazi zinazofanya kwa sasa tunaendelea kuchimba mitaro, na kazi hii inafanywa na mkandarasi, haifanywi na sisi, tunafanya, haifanywi kwa force account, inafanywa na mkandarasi. Na bahati nzuri ameshaagiza mabomba yote yameshafika. Tumeshajenga nyumba zile za pump house 2, bado kidogo tu kufanya finishing na kuweka fencing ikae vizuri. Kwa hiyo kubwa hasa ambao tunasubiri ni kupata umeme kutoka TANESCO ambao mkandarasi ameshafanya application na ameshalipa fedha. Kwa hiyo tukishapelekea umeme pale tayari wananchi wataanza kunufaika na hii huduma. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tunategemea watu wataanza kupata huduma kutoka kwenye eneo hili, kwenye hizi kata mbili ambazo zina shida kubwa sana ya maji, sababu ziko pembezoni kidogo mwa mji. Kutoka kwenye treatment plant mpaka huku pana kama kilomita kama 15 16. Kwa hiyo na mtandao huku haujafika. Kwa hiyo nategemea mradi huu utakuwa ukombozi kwao kabisa.
Malkia wa nguvu, superwoman, mwanamke jasiri, anatuhimiza upendo, mshikamano, uwajibikaji.
Oh, kumbe hapa pambazuko kumekucha na nuru yake ya maji itakwenda kupambazua shughuli nyingi kwenye eneo hili. Tunaposema tukutane SAITI, maana yake ndio hii. Mhandisi, umetuambia hapo awali kuhusiana na pampu ambazo ziko hapa. Hebu tusimulie kidogo. Tumeona tenki tayari. Pampu hii uwezo wake ni upi na kina cha urefu gani mpaka huko chini?
Ya, kimsingi hapa pampu bado haijawekwa, lakini hiki ni kisima kina urefu wa mita 82 na hii casing yake ni kama unavyoona ina inchi 6. So tunategemea
Hebu tunaposema casing tunamaanisha nini?
tunaposema casing tunamaanisha diameter hii, tunamaanisha kipenyo cha bomba hili, kwa sababu kuna vingine ni vikubwa zaidi, vingine ni vikubwa zaidi, lakini kwa kesi hii ni inchi 6.
Penyo
Kwa hapo tunategemea mkandarasi ameshalipa umeme TANESCO. Kuna nguzo kubwa zimepita kule za ni kama mita 300 hivi kutoka mpaka kufika eneo hili hapa, na pampu ambayo itawekwa ndani mpaka karibu chini kabisa kule, mpaka karibu chini kabisa kwenye maji, na humu ndani ndio kutakuwa na hiyo panels.
mpaka kufika eneo hili
Baada ya hapo kuna bomba itatoka hapa itakwenda mpaka
kwenye tenki.
kwenye tenki kule. Baada ya hapo ndo maji yatatoka yataanza kwenda kwenye vituo hivyo pamoja na connection mbalimbali za wateja wetu.
Mtu anaweza kuona hapa ni chuma hii. Kwa nini
Kwa sasa hii tumeweka chuma kwa sababu ni visima vimechimbwa muda mrefu kidogo. Bila kuweka hii, kama watoto wakija wakichezea, wakiweka mawe, wakiweka nini, maanake kisima kitaharibika. Lakini wakati wa kuja kuinstall pump na nini na nini, hii itaondolewa. Yeah, hii itaondolewa, itabaki plastiki na patajengwa chemba na mfuniko na kufuli.
itabaki plastiki? Naam. Yeah. Mkurugenzi, tuelekee hapa, tunaona tuna kijumba hapa. Kwa nini kijumba hiki na kina nini ndani yake, na nyinyi wataalamu mtakuwa mnakitumia kwa sababu gani? Tupate kufahamishwa ili hata wanapambazuko wanapokuwa wanakwenda kupata maji yao wawe na ufahamu wa pamoja. Hiki kijumba cha nini?
Kama nilivyokueleza kwamba tunategemea kwamba maji haya yatakuwa yanatumia nguvu ya umeme. Kwa hiyo mara pampu itakapofika, pampu tutaiweka ndani ya hicho kisima. Kwa hiyo hapa ndani ndio tutakuwa na control panel, kutakuwa na mitambo ya kwa ajili ya kuzima, kuwasha na vitu vya namna ile. Kwa hiyo vitawekwa hapa ndani.
Kwa hiyo mashine zenyewe zitakuwa hapa ndani.
Mashine zitakuwa ndani hapa, lakini pampu itakuwa nani.
Oh, geti tunaona limefungwa kidogo, tungekwenda kuchungulia. Naam. Kwa hiyo mchakato
Ya, karibu.
naona ujenzi unaendelea.
Ya, ujenzi unaendelea. Kwa kama nilivyoeleza, mkandarasi anategemea kutukabidhi kazi yetu hivi karibuni. Ndani ya huu mwezi mmoja tunataka maji yawe yanatoka.
Ukitaka kufahamu hapa kutakuwa na mtaalamu atakuwa anaendesha hii.
Ya, sure, lazima kuwe na mtaalamu hapa kwa ajili ya kuwasha na kuzima pampu hapa.
Oh.
Ya.
Au ndo wale huwa tunasikia bwana, tunasikia matangazo maji tumekata mtaa fulani, ndo itakuwa inaongozewa hapa.
Hapana, hapa kutakuwa na mtaalamu kwa ajili ya kuweka records zote, tumetumia umeme kiasi gani, kwa sababu kutakuwa na mita hapa ya maji, tumezalisha maji kiasi gani kwa siku, tumetumia umeme kiasi gani.
Yote haya yanafanyika hapa ndani.
Yote yanafanyika hapa, hizo records zote lazima tuwe nazo on daily basis.
Hayo, hiki kijumba kitakuwa na shughuli kubwa sana hapa ndani, japo kiko kama sehemu ya mwituni mwituni, lakini atakuwepo mtu mtaalamu atakayeshughulikia masuala yote na rekodi ambazo mhandisi amezisema. Kwa hiyo unaweza kujionea, maana ile tunakupeleka site na kukuonesha moja kwa moja yale ambayo yanafanyika na fedha za serikali, na wizara yenyewe ikiendelea kujinadi kwamba sio wizara ya ukame, ni wizara ya maji inayotoa safi na salama na yenye kutosheleza. TUNATEKELEZA, tunaendelea kukutana site. Hapana shaka sote twakubaliana kwamba maji hayana mbadala. Mwenyekiti wa kamati ya maji hapa Pambazuko anawawakilisha wenzake kwa shukrani adhimu.
Kwa kweli wananchi walikuwa na shida sana juu ya maji. Hivi wengine bado wanachota mtoni, hata maeneo haya popote wanachota mtoni maji. Kwa hiyo baada ya kuja mradi watu wameupokea sana. Kwa hiyo ndio maana unaona hata wamelizika, hata kuvunjana mahindi ya vunje tu ijapokuwa yametiwa mbolea. Kwa hiyo wanafuraha na maji haya. Kwa hiyo wana mama wakitoka usiku wanakuta mtoni kwenye maji yamekauka, kama unavyojua ardhi yetu. Akichota watu wawili watatu maji hamna, wengine wanakaa kusubirishia. Ukorofi lazima, kwa mangumi bado sijaona, ila kwa maneno ukorofi ulikuwepo. Maana kichelewa mwingine aliwahi amebeba maji, basi ilikuwa yani lazima aulize kwa nini wewe umechelewa mwenzako aliwahi, kumbe kule mtoni maji yenyewe yalikuwa kidogo. Kwanza tunashukuru kwa kupata mradi huu. Kwanza walivyoanza kuchimba visima tu watu wakasema kama siasa, hawakujua kama kweli maji yanapatikana, lakini mpaka saa hizi kila mmoja anajua kweli maji yapo. Serikali yetu inatufikiria vizuri sana, na wanahamu, kila mmoja anatamani aingize ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo tunachoomba mitaro izidi ipite kwenye majumba, watu waingize maji. Kitu kikubwa ndio tunaomba.
Maji ni siasa. Walisema maji ni siasa. Walisema maji ni siasa. Walisema maji ni siasa. Walisema serikali haiwezi. Walisema maji ni siasa.
Naam, walisema maji. Waswahili husema kilichowashinda wawili ni kifo pekee. Kudhihirisha hilo, watazame vijana hawa wakiweka agano la pamoja, wakifanya ardhi isalimiane na majembe na sururu zao, ili tu mama ardhi awahifadhie vyema mabomba yao ya maji. Kinini kinini, kazi inaendelea, na kama ilivyo kawaida yetu tunakupeleka site. Nasikia wimbo unapigwa hapa na majembe yanaluka kama kawaida. Nipate kusikia kutoka kwa vijana hao wanaoifanya hii kazi ya kufukia mtaro. Bwana, samani kidogo, samani kidogo. Naomba hebu tuimbie wimbo, unaimbaje huko? Tusikie kidogo kionjo cha huo wimbo.
Mlisema hakuna maji jamaa, iki nini iki nini.
Wanasema mlisema hakuna maji, mara hizi ni siasa, hiki nini hiki nini. Wa vijana wanaendelea kuchimba mtaro, kufukia mtaro na mabomba katika eneo hili la Pambazuko. Tumefika lao kukuonesha yaliyoko site. Tupate kuzungumza na miongoni mwa vijana ambao wanaifanya kazi hii hapa. Bwana, habari ya wakati huu?
Nzuri, habari za saizi.
Njema sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharifu Mohamed Kajanja.
Sharifu Mohamed Kajanja, naona kazi inaendelea mzee.
Kazi inaendelea vizuri na tunapambana nayo.
Mnapambana nayo. Kazi ni ya kufukia mabomba ili mpate maji hapa Pambazuko. Ili kwenu mnalionaje?
Ili kwetu tumefarijika sana kwa swala hili, ni nzuri kwa sababu hiki kipindi cha nyuma tumepata shida sana juu ya haya maji. Maradhi tofauti tofauti, mataifodi, mara ma UTI nini, maji machafu tumeugulia kwa vibaya. Yaani kiuchumi tulishakuwa wa mwisho sana.
Kwa hiyo hii ni kama ni hasira ya haki kutaka kupata maji.
Ndiyo, hii ni hasira kali, tupate maji salama juu ya afya zetu ziende vizuri, tuweze kufanya kazi kwa nguvu na kiuchumi kwa nchi yetu mambo yaende vizuri.
Tunaona vijana wanafanya kazi kwa haraka sana tangu tulipoangalia kule mwanzo mpaka sasa hivi jembe linaendelea kuchakatwa hapa. Hii ni hasira ya kuendelea kuyapata maji yale yale.
Ni hasira ya kupata maji salama na maji mazuri, ili yani walau hata kwa kesho ingepatikana. Ndio maana unaona hasira hii ipo kali sana, ili wafike mpaka kule kwenye nani, kwenye tanki.
Mpaka kwenye tanki. Kajanja, naomba nishikie mic. Na mimi naomba mtazamaji wa Tunatekeleza, unaambiwa ukienda Roma uishi kama Roma wanavyoishi. Sasa hii ni pambazuko, wanaishi wanataka maji. Tusaidie na sisi kusogea mtaro.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara.
Naomba nafasi.
Suluhu Pango, kanyaga twende.
Kazi inaendelea. Jembe linaendelea.
Suluhu Pango, kanyaga twende.
Jembe tena linalima.
Suluhu Pango, Pango, kanyaga, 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 kanyaga twende, kanyaga. Tanzania isonge mbele. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Kanyaga twende, Mama Samia, kanyaga twende, kanyaga twende, Tanzania yetu isonge mbele.
Naam, kutoka Songea ni safari nyingine. Mwendo ni kuelekea wilaya ya Mbinga. Wenyewe kwa mbwembwe zao na kupenda nyumbani wanapaita Mbinga mbinguni. Kwa sababu dhima ni kujionea namna vijijini wanavyokwenda kuondokana na taabu ya ukosefu wa maji safi, salama na yenye kutosheleza. Basi tunaufikia mradi wa maji wa Uviko katika kijiji cha Lifakara, kata ya Mbangamao. Msimamizi wa mradi huu ni Mhandisi Francisco Mapunda. Naam, ahadi yetu ni moja tu, kukupeleka, kukutembeza na kushiriki nawe pale site. Hii ni site ya Lifakara juu ya tanki hili ambalo wahusika wanasema litakuwa linazalisha zaidi ya lita 50,000 kwa siku. Itakuwa mwarobaini mkubwa wa maji katika kijiji hiki cha Lifakara. Tunaamini kwamba kuona ni kuamini, na Waswahili wengine wanasema macho ni kweli. Tumeona, tunakufikishia haya ili nawe uendelee kuyaona. Fedha za Uviko 19 zinaendelea kufanya matokeo makubwa kwa wananchi mbalimbali nchini Tanzania. Hapa Lifakara Mbinga, kazi inaendelea. Diwani wa kata ya Mbangamao Adrigoret John Mangile na baadhi ya wananchi wa hapa, wao ni tabasamu na meno nje kwa vicheko baada ya dhiki iliyozikwa na faraja ya maji haya.
Kwa kweli tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, kwa sababu maji hapa ni yani maji tulikuwa tunachota mtoni, na kama sio mtoni basi kwenye vidimbwi vile vya maji ambavyo vya kuchimba vya kienyeji kwenye mito midogo midogo. Lakini mpaka sasa kuna vituo kama 7 ambavyo sasa tumeshashuhudia maji vinatoa. Lakini kikubwa kwamba mradi huu tunahamasisha wananchi kwa sababu uwezo wanao wa kuchukua, basi wachukue waingize kwenye majumba yao wao wenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jitihada kubwa za mhandisi, lakini pia na jitihada za serikali ya kijiji cha Lifakara pamoja na kata, wote tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha mradi huu unakamilika. Lakini pia tunaahidi kwamba mradi huu wananchi wamethibitisha kwamba unakwenda kutunzwa kwa hali ya juu kabisa, kuhakikisha chanzo cha maji kinakuwa imara, lakini pia na miundombinu ambayo ipo italindwa kwa asilimia kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijao, ili mradi huu uje uonekane thamani ya mradi na lengo liende kutimia. Mradi huu unahusiana na kijiji kimoja tu cha Lifakara, lakini lengo ni vijiji viwili. Kata Mbangamao kijiji kimoja na kata Kikolo ni kijiji cha Uzena ambacho kinapakana na kijiji cha Lifakara. Lifakara zinapakana na Uzena. Kwa hiyo watakaofaidika maji wanafaidika kijiji cha Lifakara na kijiji cha Uzena. Ndio lengo wa mradi huu. Kikweli kabisa mimi binafsi na wananchi wa kata Mbangamao, lakini hususan kijiji cha Lifakara, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kutafuta huu mkopo wa masharti nafuu wa COVID na kwenda kuleta hasa kwenye kijiji cha Lifakara, kwenda kutuondoa kwenye changamoto hii ya maji kwa maana ya kumtua ndoo mama kichwani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, aendelee kutuona sisi wana Mbangamao na wananchi wengine wa maeneo ya jirani ambao wenye changamoto kubwa kama hii. Kikweli tunamshukuru kiupekee sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake. Tunaamini kauli mbiu yetu vijana nasema mama yupo kazini na sisi tunamuunga mkono. Ametafuta mkopo wenye masharti nafuu na sisi tunamshukuru kabisa kwa dhati kabisa. Mwenyezi Mungu aweze kumjalia afya njema ili aendelee kupiga mwingi. Sisi vijana tunasema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, mama yupo kazini na sisi watoto wake tunamuunga mkono.
Kwa kweli tunafurahi sana na tunashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea msaada huu.
Wa kututua ndoo kichwani. Tulikuwa na malalamiko makubwa, tumelia muda mrefu, lakini sasa tumeshapata ukombozi. Naona juzi tumeshaanza kupata maji kwenye vituo vyetu. Kwa kweli tunashukuru sana na tunaamini serikali yetu inatulea na inatulinda, na Mama Samia tunampenda, tunamjali, ili azidi kutupigania tena tupate na kingine hicho baadaye. Na hata hivyo na wenzetu ambao hawajapata nao waweze kupata tena maji kama tulivyopata sisi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, tunampigia magoti. Angekuwa mwenyewe hata kama hapa, naona ningemshika hata mikono. Nawashukuruni sana na ninawatakia heri na baraka nyie mliofika kwa siku ya leo kuja kututembelea tena katika kituo hiki.
Zamani maji tulikuwa tunachota kisimani au kwenye mto, lakini kwa sasa hivi tunaona nafuu, maji tumeshaanza kupata na tunaanza kuyatumia maji safi na salama. Mto uko mbali, kwa hiyo ukienda yani saa nzima bado hujarudi nyumbani. Kwa naenda mara tano, naenda kuchota ndoo tano, ndio maji yanatosheleza nyumbani.
Ilikuwa kuwaje?
Kufua tulikuwa tunaenda kufua mtoni, lakini ukisema ufue nyumbani gharama ni kubwa. Unachota mpaka kifua kinauma. Kwa sasa maji yameshakwisha kufika, saizi kidogo tunaanza kuwa na unafuu, na tunamshukuru Rais Samia kwa kutupatia maji hayo.
Kwa wanalifaka kiwepo karibu.
Nikilinganisha maisha ya zamani na ya sasa, shughuli ya saizi kidogo na unafuu, hata watoto wanapata urahisi kufua, wanafua nyumbani, maji ya kunywa, kila kitu. Yaani saizi kidogo ni nafuu ukilinganisha maisha ya zamani na ya sasa.
Wastani kipindi cha nyuma mambo yalikuwa ni magumu sana. Wakati wengine nyumba nyingine mpaka ndoo zilikuwa zinataka kuvunjika. Maji tulikuwa tunachota maji sana. Ina maana mke wako akienda kuchota maji anatumia zaidi ya lisali moja na nusu, anarudi nyumbani. Bado maji yanakuwa hayatoshi, anarudia tena. Wakati wengine mnasaidiana, ukitoka ukirudi nyumbani mama hajachota maji, na wewe unapaswa uende mtoni ukamsaidia mama kuchota maji, sababu tulikuwa tunachota maji ni mbali sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa huu mradi ulioingia Ifakara. Saizi maji tunachota jirani, na kama mimi ni mwenyekiti nimekuwa mtu wa mfano, nimechukua fomu, hayo maji nataka niyaingize ndani, mke wangu asiondoke tena kwenda kokote, sababu ameshabeba sana haya maji kichwani. Kwanza hata watoto wanavotoka shuleni sasa wanatulia sasa kusoma, hawaendi tena kuyafuata maji mbali huko, sababu zamani ilikuwa wakifika nyumbani wanatoka shuleni lazima waongozane na mama yao waende wakachote maji mtoni mbali, vinginevyo ilikuwa ni shida, inabidi alale bila kuoga mtoto.
Harakati za kumtua mama ndoo kichwani zinaendelea, na kama ilivyo kawaida tunatekeleza. Tunaamini kwamba kuona ni kuamini. Tumekuja kuona kwa mara nyingine ili tuendelee kuamini. Maji si ndo haya hapa, yanatoka na kina mama hawako mbali kutoka majumbani mwao. Kuna nyumba hapo naweza kuhesabu hazifiki hata mita 100. Wamekuja kupata maji hapa. Mimi niingie hapa kati tucheze ngoma hii pamoja, ya kuchota maji. Sio mbali mrefu sana. Tunajua kwa mujibu wa sera ya taifa ya maji ni mita 400 tu, kwenda 200 kurudi 200. Hapa ni karibu kiasi gani maji yanatoka? Ni sherehe kwa kina mama ambao kwa muda mrefu sana kwao hii imekuwa ni tabu, wakifuata maji kutoka kwenye visima vilivyo mbali na mito ambayo maji yake sio salama sana. Tunakuja kuona na kuamini hapa Ifakara fedha za Uviko 19 zimeanza kujibu. Akina mama na akina dada, habarini za wakati huu? Mko wazima kabisa? Mimi nipate kuzungumza na baadhi yao ambao watupe ushuhuda wa yale ambayo wanayapata kupitia neema ya maji. Nakutana na dada hapa na mtoto wake. Dada, habari ya wakati huu?
Safi.
Jina lako lile zuri unaitwa nani?
Rosalina
Rosalina wa nani huyu?
Kiulu.
Rosalina nani?
Kiulu.
Rosalina Kiulu yuko hapa, amekuja kufuata maji. Hebu jenga picha, Rosalina akiwa na mtoto mgongoni, ingekuwa wakati ule na mtoto mgongoni anakwenda kufuata maji kisimani mbali ama mtoni mbali, lakini sasa hivi kazi yake ni kufungua kibomba tu, maji yanaingia. Hebu tupe uzoefu huu Rosalina, maji yako hapa, linganisha, tusaidie kulinganisha na maisha ya zamani. Kama ungekuwa na mtoto mgongoni afu unafuata, sasa hivi yako hapa.
Kivile tulikuwa tunapata shida sana ya maji.
Tulikuwa tunachota ni mbali, ila saa hizi umetuletea karibu, tunashukuru sana.
Una nini cha kuiambia serikali ambayo imewaleteeni neema hii karibu kabisa na milango yenu?
Tunashukuru tu kutuletea karibu.
Unawaambia nini akina mama wengine wote ambao tunaamini ndio huwa waathirika wakubwa wa kutafuta maji mbali, wakina mama walifakara? Hana maneno mengi kwa sababu furaha alionayo si ni maji yameshapatikana. Twende upande mwingine. Dada, habari yako? Nakushikia tu hayo wala usiwaze. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Regina Linus Ndunguru.
Regina, maji yako hapa nyumbani kwenu kabisa kwenye milango yenu, mnajisikiaje? Mnajisikiaje?
Tunajisikia faraja sana kwa kutuletea maji, tunachota kwa ukaribu.
Hebu unaweza kutupa uzoefu wenu wa kutafuta maji? Tumeambiwa kwamba huwa mnafuata kwenye visima mbali. Ni kweli mlikuwa mnafuata kwenye visima vile vya asili na kwenye mito?
Tulikuwa tunaenda kuchota Mtandazi, maji yalikuwa ni machafu sana.
Huko Mtandazi ni umbali kiasi gani? Unatumia muda gani, dakika ngapi kufika huko?
Saa moja.
Oh, saa moja. Sasa hivi maji yako hapa, waiambia nini serikali kwa kuwaletea hii huduma karibu kabisa?
Napenda kushukuru kwa kutuletea maji, kuna faraja kubwa, tunachota maji kwa ukaribu.
Unaweza kuona wenyewe wanapendeza pia, kwa sababu maji kama yapo, hata ile bajeti ya kuoga unaweza kuoga utakavyo mara tatu mara ngapi. Lakini hebu fikiria maji ya mtoni, kuna watu kwenye familia kama saba wangapi, utafata mara ngapi, muoge mara ngapi kwa siku? Watu wanapendeza, maji yako karibu. Akina mama, mimi niwaache, niwashukuruni sana na endeleeni kufurahia. Kazi inafanyaje wanasema wenyewe? Kazi inaendelea ama sivyo? Na kazi iendelea ama inaendelea? Kazi inaendelea. Ifakara wana maji, furaha wanayo, nakwambia sasa hivi ni mambo bwere, anaweza kuoga atakavyo, watoto wakatumia atakavyo, familia zinakwenda vizuri, hakuna magomvi ya baba kumchapa mama amechelewa kufuata maji kutoka mtoni ama kisimani. Kuona ni kuamini, TUNATEKELEZA, tunaendelea kukutana site.
Tuko hodari imara, Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Amesema zege halilali, tuamke tuchape kazi tujenge nchi.
Asanteni Mbinga, kiguu na njia ni uelekeo wa wilaya ya Tunduru katika kijiji cha Daraja Mbili. Kazi inaendelea hapa.
Mshikamano, uwajibikaji, shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti.
Na mchakato wetu unaendelea kukupeleka na kufikisha site. Tumefika katika eneo la mradi wa Daraja Mbili, ni kijiji cha Daraja Mbili, wilaya ya Tunduru katika mkoa wa Ruvuma. TUNATEKELEZA katika miradi mbalimbali ya maji ambayo inatekelezwa kupitia fedha za mpango wa maendeleo kwa taifa na fedha za mpango wa maendeleo na ustawi kwa taifa, lakini pia kwa mapambano dhidi ya UVIKO-19. Hapa katika mradi huu kuna shughuli mbalimbali zinafanyika na kuna pesa nyingi zimemwagwa hapa, zaidi ya milioni 400. Miongoni mwa shughuli hizo kukamilisha mradi huo ni hii inayofanyika hapa. Tukutane na fundi hapa, tupige gumzo kidogo. Fundi, habari ya wakati huu?
Salama, habari za kazi ndugu?
Njema sana. Jina lako lile zuri kabisa ni nani?
Naitwa Isa M Mtatu.
Isa Mtatu, mwenyeji wa wapi? Na hebu tuambie shughuli inayofanya ni inaitwaje?
Shughuli ninayofanya kwa saizi ni uandaji wa boksi kwa maana ya nguzo za fence.
Na vijana wamekuwa msingi mkubwa sana katika kuifanya kazi hii. Pengine kabla ya hapa wewe ulikuwa wapi?
Kabla ya hapa kuna sehemu mbalimbali ambazo nimepitia katika ujenzi wa shughuli hizi.
Walinganishaje hali ya mambo ulipokuwa unafanyia kazi awali, lakini pia na kuja kwenye miradi hii?
Hayo bwana, kuna utofauti mkubwa. Huku nimeona kama kuna kafursa kidogo kapo na changamoto zipo, kila kazi zina changamoto yake.
Nadhani kidogo kwenye mambo ya hii sio mbaya.
Tuseme pia na vijana ambao wameaminiwa kufanya miradi hii ikiwemo kama unaifanya hapa sasa hivi Isa, wawaambia nini? Wamekuwa wakitajwa, wengine wakihujumu miradi, lakini wengine wakiifanikisha. Kwako wewe unatoa mwito gani?
Mwito wangu kwa vijana, tunapokuwa tumepata fursa hizi, tunatakiwa tufanye kazi kwa uweledi ili mwisho wa siku nchi ikufahamu pia. Watu wakujue kitu gani unakifanya, sehemu gani, pengine unaweza kupata fursa kubwa zaidi ya hii huko mbeleni.
Hilo ni pande Isa amejipigia kwa sababu anasema kazi anaifanya, pande amejipigia, kwa hiyo kazi anaifanya ndio maana anajiamini. Hebu Isa sasa tuambie, serikali imeleta miradi hii na wewe umesema, umekiri mwenyewe kwamba kidogo kamchuzi kapo kapo, unaiambia nini serikali?
Serikali, mimi ni wito wangu kwa serikali waendelee kuisambaza hii miradi, sio hapa Daraja Mbili tu, au kuna sehemu nyingi ambazo inahitajika wapeleke hii miradi. Ndio.
Isa anatoa wito, sio mchoyo wa fadhili, lakini sio mchoyo au sio mbinafsi kwa yeye pekee. Anataka miradi iende kote kote nchini na iwasaidie vijana wengine kama ilivyomsaidia yeye. Sisi tuko site, tunaendelea kukuletea haya site katika utekelezaji wa miradi ya maji hususan ambayo inatekelezwa na fedha za UVIKO-19. Hapa ni Daraja Mbili Tunduru. Tutaendelea kuonesha site, endelea kusalia nasi humu humu katika Tunatekeleza.
Viongozi wetu wenye hekima na busara, Suluhu,
Ni wazi kesho haiji, ila leo iliyopo ikiwa na matumaini yanayoonekana ni sawa na harufu nzuri ya chakula kitamu kinukiacho mekoni kikisubiriwa mesini. Hapa kijijini Daraja Mbili ni hoi hoi, mategemeo na mioyo yenye shukrani.
Maji kwa kweli hapa tunayapata mbali sana. Yaani tunakopata maji ni mbali sana tena sana. Maji yenyewe ni machafu sana, sio ya kunywa binadamu. Yaani tulikuwa tunakunywa ziki tu, lakini machafu sana. Mpaka tunaambulia homa kila siku, watoto wanalazwa wodini huko kwa ajili ya maji machafu. Yaani asubuhi unaacha kujihimu shambani, unaanza kuwaza maji. Ujue maji yako wapi, mara kutafuta maji, kuleta nyumbani, ukorogee uji watoto, uwape wanywe. Kwa hiyo muda unakuwa umeenda, unachelewa kwenda shambani, hata kazi zile za shambani unachelewa kufanya. Sasa leo hii maadamu mradi huu umeshafika, maji tunayaona, najua tutafanya kazi zingine kwa muda mwafaka. Asubuhi naweza nikajiandaa tu, nikapika tu uji wakanywa watoto, nikaenda shambani, najua maji yapo nyumbani. Nikifika nachukua tu maji yangu mkononi, baada ya kubeba kichwani naingiza ndani, watoto wangu wanaoga, mume wangu anaoga, na mimi mwenyewe naoga, natumia kwa kila aina inayotakiwa kuhusu matumizi ya maji. Kwa hiyo leo mama huyu alivyotufanyia Mama Samia, kwa kweli tunamuombea kila laheri, aendelee kutufanyia mema zaidi na Mungu ambariki, aishi miaka mingi zaidi.
Kwa ujaji huu wa maji tunaopokea vizuri. Kwanza tulikuwa tunapata shida sana kipindi cha kiangazi, maji tunatoa magemani huko, hata kufua visepe vya watoto shida, unaweza kukaa siku 3 hujafua maji shida. Kwa hiyo tunapenda kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, asante kwa kutuletea maji, pamoja na nani wetu diwani wetu ametufuatilia kwa kutosha, ametuletea maji. Kwa hiyo tunamshukuru sana na azidi kutuongoza hivi vya asitusahau watu wa vijijini. Maji yakianza kumwagika hapa, kwanza tutapendeza, tutaoga, tutafua, tutakula kwa wakati. Tunavyoenda kuchota maji kule tunatarajia tule saa 6, lakini tunakula saa 8 kwa kutokana umbali wa kutoka hapa kwenda kule mtoni kuchukua maji. Kwa hiyo alivyotusogelea hapa saizi tutakula kwa wakati, saa 6 tutakula, saa 4 tutakula. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia kutuletea mradi huu wa maji.
Sababu hapo mwanzo nilishiriki kwenda kutafuta maji mimi mwenyewe kwa mguu wangu, nikaona kwa sababu hii kwaze hii imezidi sana, nikatafuta mke na yeye akawa ananisaidia kwenda kufuata yale maji. Lakini ghafla tu ninaona uongozi wa Tanzania naye unaniletea maji karibu na mnai, basi mimi najisikia raha kweli kweli. Na kwa kasi hii nasema Samia Suluhu Hassan, fanya mambo, sababu kasi ya uletaji wa maji katika kitongoji hiki imekuwa kasi ya ajabu kweli kweli. Yani mimi mwenyewe ninafurahi na natamani hata vingine vije kwa kasi ya ajabu kama hii. Naamini kweli unatusimamia Mheshimiwa Rais. Ugomvi huu ulikuwepo kwa sababu maji yale yanakopatikanika mbali, na mimi mahitaji ya pale nyumbani kuoga, kufua yule mama nguo, watoto naye kumwaga mwaga. Kwa hiyo kidogo ilikuwepo kwanza, nikichukua maji kujaa ndoo utasikia maji hayo sijazege bwana. Maji hayo sijazege bwana. Kwa hiyo kwanza hii mimi ilikuwa inanitia Kidonda ndani ya ubongo wangu itakuja kweli kufafanuka siku yake hili swala. Kumbe kuna watu walikuwa wananisikia japo walikuwa wanawaambia kwamba tulia, hii kazi yetu sisi, na kweli leo wamefanya hivyo. Bwana, maji bado siku kadhaa tu hapa tunakunywa. Kwanza naiambia serikali, kwanza naipa shukrani. Pili, naiambia iongeze juhudi ya kutuletea vitu vizuri kama hivi katika maeneo yetu kama haya. Wasitusahau kwa sababu wanapitaga tu barabarani mvu wamefunga tinted, sisi maskini ya Mungu hata muda wa kuwaambia ule hamna. Kwa hiyo leo inapokuja tunaonana live namna hii inakuwa vizuri kabisa kwamba wanatuletea vitu vyenye ukweli, kuliko hata ningesimamisha barabarani na kumwambia bwana sisi hatuna maji hapa, asingenielewa. Kwa hiyo shukrani sana viongozi wote kuanzia diwani na wasababishaji wa kuleta mradi huu na kauli mbiu yenu tunaifurahia ya kumtoa ndoo mama wa Tanzania kichwani. Kwa hiyo naona hili swala linawezekana, waheshimiwa.
Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi.
Tunduru wana jambo lao kwenye miradi ya maji. Mwenye dhima kulisimamia jambo hilo ni Mhandisi Sylvia Ndimbo. Huyu ni meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika wilaya ya Tunduru.
Hapa tupo katika kijiji cha Daraja Mbili ambapo kuna mradi wa maji ambao unaendelea. Tumepata fedha kupitia miradi ya UVIKO na tulitengewa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 400. Kwa upande wa Daraja Mbili tulitengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 498.5. Hali ya maji katika eneo hili, mwanzoni kulikuwa na uhaba sana wa maji. Walikuwa wanapata maji nje ya kijiji, kwa maana kuna sehemu ambapo kuna maji ya madimbwi na visima ambavyo ni vya asili, ambapo kiuhalisia ni maji ambayo sio safi na salama. Lakini baada ya kuja hizo fedha tumeweza kufikia katika kijiji hichi na tumewaletea mradi wa maji ambapo kuna kazi mbalimbali zimepangwa kutekelezeka katika mradi huu. Mpaka sasa hivi asilimia za utekelezaji katika mradi huu ni asilimia 75, na kazi ambazo zilipangwa kufanywa ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya mitambo yenyewe sasa hivi iko katika hatua ya umaliziaji, lakini pia kuna kazi za mitaro pamoja na ulazaji wa mabomba kilomita kama 18 ambazo nazo tayari zimeshafanyika katika asilimia kubwa. Lakini pia kulikuwa na vituo 7 vya kuchotea maji navyo vimeshakamilika mpaka sasa hivi, imebakia tu yale matoleo. Lakini pia kulikuwa na ufungaji wa umeme mkubwa 3 phase ambao umeona pale unaendelea, leo nadhani watamalizia. Lakini pia kulikuwa na ujenzi wa tenki la mnara wa mita 9 na litakuwa na ukubwa wa cubic mita 75. Lenyewe mnara umeshakamilika mita 9 zote, kwa sasa hivi hatua inayofuata ni kujenga lile tenki. Kwa kijiji cha Daraja Mbili, wakazi ambao watakwenda kuhudumiwa na mradi huu ni wakazi 2000, lakini mradi kama mradi wenyewe utakuwa na uwezo wa kuhudumia watu 3500. Kwa hiyo baada ya mradi kukamilika, kukawa na ile jumuiya ya watumiaji maji, watakuwa na fursa sasa kila mmoja mmoja ambaye atataka maji kuweza kuyavuta nyumbani kwake kabisa. Na ndio itakuja ile dhana ya kumtoa mama ndoo kichwani. Badala ya kwenda kujitwika kichwani, itabidi avute maji yake yaende kabisa nyumbani, atachota mkononi na kuingiza ndani.
Naye Mhandisi Bernard Chacha akimwakilisha meneja wa RUWASA mkoa wa Ruvuma anaichora ramani ya miradi katika mkoa huu.
RUWASA mkoa wa Ruvuma kiukweli tumepata bahati ya kupata miradi inayotekelezwa kwa ufadhili wa hela ya UVIKO ambayo tuna jumla ya miradi 7. Tunduru hapa tuna miradi miwili ambayo mmojawapo ndio huu hapa ni wa Daraja Mbili. Tuna mradi mwingine wa kijiji cha Kazamoyo. Tuna mradi mwingine ambao upo wilaya ya Namtumbo, pale Namtumbo mjini pale. Pia tuna mradi mwingine tunaotekeleza RUWASA pale wilaya ya Mbinga. Pia na Nyasa tuna mradi mmoja. Wilaya Songea kwa ujumla wake tuna miradi miwili. Mmoja upo Songea vijijini na mwingine upo halmashauri ya wilaya Madaba. Ya kwa spidi ambayo tunaenda, kwa mfano kama huyu mkandarasi ambaye anajenga hii miradi, unaweza ukaangalia performance ambayo inaonekana hadi sasa hivi ana zaidi ya 75%. Lakini pia hata hajawahi kuomba hata hela advance. Kwa hiyo anaonyesha kwamba alikuwa amejitosheleza kabisa na tuna imani atamaliza ndani ya muda, maana kazi iliyobaki ni ya tank tu na kule kwenye control house kule. Maana yake ikishakamilika hapo wananchi wanaanza kupata huduma ya maji. RUWASA tuna mpango ambao ni mpango endelevu. Kila mradi huwa tunaukabidhi kwa wananchi, na wananchi huwa tunawapatia somo kwanza, wanachagua ile kamati ya kuhudumia, kamati ya kusimamia huduma ya maji ambayo tunaita CBOS. Kwa hiyo wale watakuwa Wanasimamia huu mradi kuanzia mwanzo hadi mwisho, maanake watakuwa wanasimamia mapato. Baada ya kuwa mwananchi akishatumia atakuwa anachangia huduma kwa gharama ndogo. Baada hapo zile hela zitakuwa zinahifadhiwa benki, ili kitokea hitilafu labda bomba limepasuka, zile hela ndizo zitakazokuwa zinatumia kurudishia ile bomba lilokuwa limepasuka. Kwa hiyo maana yake huu mradi itakuwa endelevu, utatoa huduma ile iliyokusudiwa. Kwenye upande wa vyanzo, kama nilivyosema kwamba vyanzo sehemu kama hii chanzo chake of course ni cha kisima cha kuchimba. Pale kwenye chanzo, kwenye kile kisima pamoja na pump house tumejenga fence, tutajenga fence ambayo itakuwa inatumia kama ulinzi, na pia kutakuwa kuna mlinzi pale. Maana kile chanzo tuna imani kwamba kitakuwa kinalindwa vizuri. Lakini kwenye vile vyanzo ambavyo ni mito, ambayo ni maji ambayo yanatiririka juu ya uso wa ardhi, ile vyanzo huwa serikali kupitia sheria ya 2019 hairuhusiwi kufanyika shughuli yoyote ya binadamu ndani ya mita 60 kutoka kila upande wa kile chanzo. Kwa maana hiyo vyanzo vile vitaendelea kutunzika vizuri kwa ajili ya kutoa huduma kwenye hii miradi ambayo tumeiona.
Tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele, mbele kwa kasi.
Tunapoagana na ya Tunduru ni kuyageukia ya halmashauri ya wilaya ya Madaba. Nini kinafanyika Madaba kutokana na fedha za Uviko 19 kwenye sekta ya maji? Mamlaka za usimamizi zina majawabu sahihi, huku wananchi nao wakishuhudia.
Hapa tupo kwenye mradi wa maji Matetereka. Ni mradi ambao umepangwa kutekelezwa kwenye vijiji viwili, vijiji vya Matetereka na kijiji cha Mwante hapa halmashauri ya wilaya ya Madaba. Mradi huu tulipanga kukarabati intake, lakini kuchimba mitaro na kulaza bomba kilomita 12.2, kujenga vituo vya kuchotea maji 15, lakini na kujenga tenki hapa tunayoiona hapa la lita 100,000. Hadi sasa utekelezaji umefikia asilimia 50.5. Tumeshalaza bomba kilomita 2.7, tumeshajenga tenki ili tunaliona hapa 100,000. Kwa tunakamilisha kupiga plasta ya nje hapa, plasta ya ndani iko tayari, lakini tumeshafunika kabisa. Lakini tumeshachimba mtaro kutoka kwenye intake hadi hapa kwenye tenki kilomita 7, bado kilomita 5.2 kwenda kwa wananchi. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Jembera Limited ya Songea kwa gharama ya shilingi milioni 250.9. Na tumenunua bomba RUWASA wenyewe kwa gharama ya shilingi milioni 301.8. Kwa hiyo kwa ujumla mradi una gharama ya shilingi milioni 552.7. Wanufaika wa mradi huu ni watu 3900. Tulikuwa na kazi kubwa za kutoka kwenye intake kule kuchimba na kulaza bomba, lakini kazi hiyo imeshakamilika. Tunategemea kasi ya mkandarasi ikiwa nzuri tutamaliza kwa wakati. Hadi sasa hivi tumeshajenga vituo 5, bado vituo 10. Ndio, na vituo hivyo vichukui muda sana, kwa maana kwa siku moja unaweza kujenga vituo. Kwa hiyo ndani ya siku 7, siku 8 vituo vitakuwa vimeshakamilika vituo 10. Tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa kijiji cha Matetereka wakawa na shida kubwa ya maji. Kwa maana tulikuwa na mradi wa zamani, wananchi waishaongezeka, lakini miundombinu ya usambazaji ilikuwa imeshachakaa. Sasa kuja kwa mradi huu ni kutatua kero ambayo ilikuwepo. Lakini pia nimpende kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba, alilisimamia hili jambo, fedha zimepatikana na wananchi wa Matetereka tatizo hili litakuwa limeshaisha. Tulishatoa elimu, kuna jumuiya ya watumiaji maji hapa ambao tulishatoa elimu kuhusu utunzaji wa miundombinu ya maji, lakini na utunzaji wa mazingira pale ilipo miundombinu ya maji. Kwa hiyo tunategemea kabisa wananchi waishaelewa na watafanya ubadhirifu wowote.
Kabla mradi huu mpya wa maji kuja, ni maji tulikuwa tunapata idadi kubwa mtoni kwenye visima. Kwa kuwa mradi wa kwanza ambao ulikuwepo Wamepoteza uwezo wa maji. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wananchi wote wa Matetereka na vijiji vyetu viwili Mwande na Matetereka, maji tunayapata mtoni kwenye visima. Lakini kwa zoezi hili sasa ambalo linafanyika na RUWASA ukishirikiana na serikali kwa ujumla wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, tumeletewa mradi wa maji sasa wenye thamani ya milioni 5, ndio huu milioni 500. Kwa hiyo tuna furaha kubwa zaidi. Kama mimi mwanasiasa pia nina furaha kwamba awamu inayokuja napita kwa kishindo, kwa kuwa maji nimewatoa kina mama maji ndio kichwani. Kwa hiyo nina uhakika kwa sasa adha ya maji kwa vijiji vyote viwili Mwande na Matetereka itakuwa imekwisha. La pili ni kwamba hata sisi wanaume pia tunaacha shughuli nyingine za msingi, lazima tumsaidie mama kuchota maji sababu ya adha hii ya maji mtoni. Kwa hiyo ujio wa maji haya ni ukombozi mkubwa sana kwa kila mama na sisi pia kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunampongeza sana sana, na pia tunawapongeza watu wa RUWASA kwa kuleta fedha hizi, na hizi fedha toka mimi nimeingia madarakani mwaka 2015, awamu ya kwanza, hii ni awamu ya pili. Wananchi wote walikuwa wanaongelea swala la maji. Swala la maji. Kwa hiyo ninapokuja maji haya sasa, mimi sasa ndio kiongozi wa kudumu Matetereka, sababu maji yapo. Hilo la kwanza. Swala la pili ni kwamba tutafanya maendeleo makubwa sasa. Pia kilimo cha umwagiliaji, maji ni mengi sana. Mheshimiwa, ni kwamba tumejipanga. Hata juzi tumeongelea zaidi juu ya swala la namna gani haya maji tutayaendeleza kwa kulipia. Na nimeweza kushawishi wananchi tuyaingize majumbani. Hata mwenyewe nimewaambia, niliwaagiza hawa wakandarasi wahakikishe maji kwa mwenyekiti yanafika. Mimi kwangu toka maji yaanze kijijini mpaka haya ya kwanza na feri, nimehamasisha wananchi kweli kweli. Mimi mwenyewe kwangu maji ni mtoni, mke wangu anachota maji mtoni. Kwa hiyo kwa sasa ni mwombe mama, itabaki historia. Kwa hiyo nimehamasisha wananchi waingize maji majumbani kwao, tuache hivi virua vya nje. Kwa hiyo tuna uhakika na wananchi wameelewa vizuri, wapo tayari kuchangia. Hata juzi wananchi wamekubali juu ya uchangiaji wa maji chini ya jumuiya ya watumia maji MWAMA.
Kwani haya maji yanayosemwa ni ya taabu yanapatikana wapi? Twende kujionea, maana wahenga walisema macho ni kweli. Ama kweli mateso haya kuyatafuta maji hayamithiliki. Katika hali tete ya mvua na utelezi, maji hufuatwa huku bondeni.
Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu, yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia.
Dhima ya serikali awamu ya sita imejinasibu kumtua mama ndoo kichwani. Tunatekeleza, tunakufikisha katika saiti mbalimbali. Tumekuwa tukizungumzia saiti nyingi sana ambazo zinahusiana na masuala ya ujenzi wa vyanzo vya maji ili kumtua mama ndoo kichwani. Sasa twende tukatazame. Kuna saiti nyingine ya asili sana, panaitwa hapa kijiji cha Matetereka, Madaba, Songea, Ruvuma. Tumefika kwenda kuangalia jana, sio leo wala sio kesho. Hii inaweza kuita ni jana ya wana Matetereka wanapopata maji. Kama ukiona wamependeza, wanakula vizuri, maji wanayotumia basi yanatoka kwenye chanzo hiki. Tupate kufahamu kwa watumiaji wenyewe wana Matetereka ambao wanasema asili ya jina hili ni masalia ya makombora ya risasi yaliyokutwa kipindi hicho, hivyo wakaamua kulitaja kwa jina la Matetereka. Mama, habari ya wakati huu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Alexiana Atu Ngelangela.
Ni mkazi wa Matetereka.
Matetereka. Ndio.
Hebu tuambie, maji mnapata hapa
Ndio.
huwa mnatumia muda gani walau kujaza mahitaji yote ya nyumbani, kwa sababu utatusimulia pia na njia ambayo tunapitia mpaka kufikia kwenye chanzo hiki cha maji?
Tunatumia kama nusu saa vile kutoka nyumbani, tunapita njia hii kama mlivyoona kuna msitu, tunapita tunateremka milima mpaka tunafika hapa mtoni, ndipo unavyoona tunakinga maji hapa, tunajaza tunapandisha nayo maji.
Tukipandisha nayo basi kiwa na mvua tunateleza, tunadondoka, basi tunarudi tena mtoni kuchota maji. Ndio kama hivi unavyoona hali ya sisi ni hali ngumu. Kwa hiyo maji tunachota mtoni na umri wetu tunaenda kuchota maji mtoni, kwa hiyo tunapata shida.
Nani aliyotengeneza hili hapa? Ni kama bomba ili inaitwa, huu mti unaitwaje uliotengeneza hapa?
Huu ni mti mwanzi, tunaita mti mwanzi.
Ah, kwa hiyo wale waliozoea ulanzi inatokana ni mti huu ambao umeutengenezea hapa kupitisha maji.
Ndio.
Nani alitengeneza? Nani alibuni? Mbona kama ni sayansi ya wanamatetereka?
Alitengeneza kijana mmoja anaitwa Donatus Melkion Danda. Katengeneza mwanzi huu kwa ukatakata kwa ndani kuna vifundo, kautengeneza vizuri, ndipo kaja hapa kachukua nyaya kafunga.
Donatus mwanasayansi, naweza kuita ni mwanasayansi wa hapa Matetereka, alisaidia kidogo. Maji ni safi, yanaonekana kwa macho ya kawaida ni safi. Mahitaji ya ndani, baba anahitaji kuoga, apike, wengine mfue, na bado mnapendeza kwa namna hii. Mnamudumuduje hizi safari za kuja kuchota maji na hicho kilima cha panda shuka, mnamudumuduje?
Kwa sababu maji ni uhai, basi tunamudu, tunakuja asubuhi tukiamka, basi tunaacha kazi nyingine, tunakuja hapa mtoni tunachota maji ndoo 2 mpaka 4, basi tunaweka nyumbani. Toka pale tukishaweka basi tunaondoka kwenda shambani kilomita kama 5 hivi. Na jioni ndio tukirudi ndio tunashughulia. Na siku ya pili hivyo hivyo tukilala tukiamka, kwanza tunaripoti mtoni kuchota maji. Ndipo tunaanza kumudu kama ukiwa na ndoo 4 5, basi naamudu kuoga watoto mpaka na mzazi na baba.
Naam. Hii sasa inakwenda, tunaweza kusema inakwenda kuwa historia. Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamama mwenzenu, anasema haya sasa tukafute mradi umo kijijini, na muda sio mrefu wataalamu wanatuambia utakwenda kutoa maji. Mnajisikia sikiaje wana Matetereka?
Kwa ukweli tunajisikia furaha kubwa sana kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunaona kwa kweli sasa tutakuwa na ukombozi mkubwa katika kijiji chetu, maana tutaamka kuja shambani, kuja mtoni kuchota maji, tutaamka tutachota maji nje, tunaweka ndani, tunafanya usafi wa mazingira, pamoja tutatakata zaidi ya hapa tulipokuwepo sasa, maana inakuwa maji mengi zaidi.
Wakati tunatoka shule, kwanza mzazi asubuhi anakwenda shambani, anakwambia kabisa akitoka shamba akute umechota maji ndoo 5. Kwa hiyo anapofika shamba wewe umechota. Kama hujachota unachapa viboko. Najisikia vizuri kwa sababu hata gharama ya kujenga na nini itakuwa inapungua. Kwa sababu kwa mfano tuna vijana tunashindwa kujenga kwa sababu gharama ya maji ni kubwa. Tunashindwa kufyatua tofali kwa sababu kuchota maji na kufyatua tofali gharama zinalingana. Maji yanavyokuja, mradi wa maji unavyokuja, tutapendeza zaidi ya hapa na tutakuwa wazuri zaidi ya hapa. Hata mkija nyinyi wa Dar es Salaam mnaweza mkatuposa pia.
Hii ndiyo hali halisi. Baada ya kuyachota, kinabaki kitendawili kimoja ambacho kinaweza kuteguliwa tu kwa misuli yenye nguvu, stamina na akili isiyochoka iliyoazimia kuyafikisha maji nyumbani kutoka huku bondeni. Hakika hii ndiyo maana halisi ya kumtua mama ndoo kichwani anayesumbuka kwa namna hii. Kila mwananchi anahitaji faraja anapotafuta huduma muhimu kama maji. Haya yanayojiri yanakwenda kufutwa kwa juhudi za pamoja, kwa ushirika wa dhati, kwa nia thabiti na kwa kuheshimu utu wa mwanamke na wale wote walio kwenye mnyororo wa kutafuta maji safi, salama na yenye kutosheleza. Serikali ikiwa imefikia wastani wa asilimia 74.5 ya upatikanaji wa maji vijijini, hakika kufikia mwaka 2025 yahitajika nguvu ya pamoja kuifuata asilimia 85 kwa vijijini na 95 kwa mijini. Yote yanawezekana ili kuendeleza uchumi imara na shindani. Jiwe moja moja hujenga nyumba yenye mawe, walisema wahenga.
Mama Samia dereva kwa kuaminia, kwa kasi ile ile. Tanzania tuchape kazi. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama kiongozi wetu yuko hodari imara. Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu, Mama kiongozi wetu mwenye hekima na busara. Suluhu mpango kanyaga twende. Suluhu mpango kanyaga twende. Suluhu mpango kanyaga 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 twende kanyaga. Tanzania isonge mbele. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu yuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu mwenye hekima.
Busara.